Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wa kulluna nataqallabu fi fadlihi wa na'imihi. Fala yahduthu hadithun wala yajri jarin illa biqada'i Allahi wa qadarihi. Wassalatu wassalamu ala akrami khalqihi sayyidina wa nabiyina wa imamina wa shafi'ina wa maulana Muhammad alladhi balagha al-ula bikamalihi, kashafa ad-duja bikamalihi, azuma jami'u khisalihi, sallu alayhi wa alihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati al-abdani wa shifaiha wa nuri al-absari wa diyaiha wa quti al-arwahi wa ghidhaiha, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumi liqai. Wa ba'd, ayuha sada, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sababu zilizopelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatulazimisha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nyingi nyingi sana, kukaribia kuwa si karibu kufahamu hesabu yake, nyingi sana, lakini nitafupiliza kwa kutaja baadhi yake. Ya kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa sababu bakaina ila yaumina hadha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu Waislamu, ndiyo sababu ya mimi na nyinyi kuendelea kuwepo mpaka saa hizi. Lau kama si fadla na cheo na thamani aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Allah, tusingekuwepo hapa, tungekuwa tulishaondoka zamani. Wakadiman fi wadi al-Yaman andhara sayyiduna Hud qauma falamma kadhabuhu wa anadu wa rafadu amra ra'aw 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna qala bal huwa ma ista'jaltum bihi rihun fiha 'adhabun alim. Ndugu Waislamu, kuna siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyaona mawingu yametanda angani, mawingu ya mvua. Faja'ala yaqumu wa yaq'ud wa yadhhabu wa yaji wala yatma'in. Faqila ma hadha ya Rasul Allah? Qala akhsha min nuzul al-ahjar ala al-umma. Ilitokea mawingu ya mvua, Mtume alipoyaona akaghasika, akawa hawezi kutulizana. Alipoulizwa kwa nini hutulii, akasema naogopa isije ikawa hii sio mvua isipokuwa ni mawe Mwenyezi Mungu anataka kuupiga umma wangu. Baada ya maneno haya, faidha bil ayati alkarimati tanzil wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa nasi na siye kuwa wafuasi wake, ndio tumebakia salama mpaka wakati huu tunaongea hapa Shinyanga, wa ila tungelikuwa hapa hatupo. Nakupeni baadhi ya mifano. Huko nyuma ukiangalia tarikhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa watu wa nyuma katika kaumu zilizopita wakifanya dhambi moja tu, Allah alikuwa anawafuta wote, anawaangamiza wote isipokuwa wachache waliokubali risala. Nyinyi mnajua kaumu Nuh kosa lao ni shirki na ibadatul awthan. Mwenyezi Mungu aliwafuta wote isipokuwa wale wachache waliokubali risala. Kaumu Hadi, Bani Adi na Bani Thamud ni shirki, lakini ukiacha wao kuna wanadamu waliasisi dhambi ya ujambazi. Hawa ni kaumu Shuaib, wakaanzisha ujambazi pamoja na kupunja katika vipimo vya mizani na vile vya ujazo. Mwenyezi Mungu aliwafuta wote. Wakaja wengine nao wahuni, ni wale kaumu Lut, wakaanzisha uhuni ma sabakahum biha min ahadin min alalamin, uhuni ambao hajafanya mwingine kabla yao. Allah aliwafuta wote. Wa hakadha, ukija zako kutizama katika kila umma uliopita. Ikhwani, madhambi hayo yaliyosababishwa nyimati zikaangamizwa, takriban yote leo yanafanywa. Shirki leo iko, ujambazi upo, na hasa kule Dar es Salaam huko mwingi, sijui labda hapa Shinyanga ndio hakuna, lakini ujambazi upo. Na wale jamaa nao wanaogeukiana wao kwa wao, kama vile sauti ya punda inavyosema, akasema subhana hafidhi idha iltafat al-abtal washtaghalat ar-rijalu birrijali. Na hayo yako pengine hapa Shinyanga ndiyo hayako, lakini mbona bado tupo? Kwani Mwenyezi Mungu kaenda likizo? Kwani zile nguvu zake zimepungua? La, tumeendelea kuwepo kwa sababu ya baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa yule aliyesababisha mkaendelea kuwepo, nyinyi lazima kumpenda, lazima tumpende kwa sababu ndiyo sababu ya sisi kuendelea kuwepo hapa. Lakini jambo la pili, lengo la kila mwanadamu kwa ujumla wao, lakini lengo la kila Muislamu kwa umaalumu wao, lengo la kila mtu hapa la mwisho ni kwenda kuingia peponi siku ya Kiyama. Tuna malengo mengi, lakini kubwa kushinda yote ni kupata radhi za Mungu na kuingia peponi siku ya Kiyama. Ili lengo analo kila mtu. Kusema kweli, hata wale makafiri, Allahu yahdihim wa yahdina, hata waovu wa namna yoyote, we mtafute mtu ulimuona amepita mipaka kwenye uovu wake, umuulize, ya hadha, unataraji hivi ukifa na unatumaini ukaingie wapi? Atakujibu ala janahi sura, mimi nitakwenda zangu peponi. Imekuwa hii pepo ndio lengo letu sote. Sasa hii pepo ni mali ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi kwenda kuingia pale peponi isipokuwa kwa wasila wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni yule sahaba alikuja akamwambia, ya Rasulullah, mata saa, hivi kiyama ni lini? Mtume akalishangaa hili swali, akamwambia, madha a'dadta laha? Qala, ma a'dadtu kathira sala wala kathira siyami wala kathira al-istighfar, bal innama ana uhibbu Allaha wa rasulahu. Nauliza kiyama ni lini? Unaulizia kiyama? Kiyama ni jambo kubwa. Inna zalzalata saa shay'un adhim. Unaulizia kiyama kwa nini? Umejiandaa vipi? Akasema sina swala nyingi, sijiandaa kwa kufunga sana, wala sina istighfari nyingi, ila mimi nampenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Hayo ndiyo maandalizi yangu. Mtume kajibu nini? Almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, mtu atakwenda kuwa na yule ampendaye siku ya Kiyama. Na sisi tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah katulazimisha tumpende ili tukawe naye siku ya Kiyama peponi. Ndugu Waislamu, la mwisho na sio kwa umuhimu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameleta insafu kubwa sana kwenye huu ulimwengu, na insafu yenyewe nitakutajieni. Uongozi wake na utawala wake sallallahu alayhi wasallam umepishana bu'da al-mashriqain na uongozi wa watawala wa dunia, watawala wa kilimwengu, namna wanavyouongoza ulimwengu tofauti na utawala na uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maladhi yani hadha, Mtume alipokuja na amesema katika hadithi yake, ma taraktu shay'an yukarribukum ila Allah illa qad amartukum bihi wala taraktu shay'an yubaidukum anillah illa qad nahaytukum bihi.
Napakusudia hapa, kila jambo la kheri ukilifanya utapendwa na Allah. Bwana Mtume Muhammad kalifundisha wazi wazi, na hata baada ya kwenda kwenye jiwari ya Mola wake amewaacha mabwana na wengine wapo katika safu hii wanaendelea kulifundisha. Na kila jambo jema la kukuweka karibu na Allah Bwana Mtume kalifundisha. Tizama utawala huo, tizama huo uongozi huo. Sasa ndio kwenye uongozi wa kilimwengu, ulimwengu na hizi duala wana mambo hayatakiwi na kuna yanayotakiwa. Fala sabili mithali, hapa kwetu Tanzania yako mambo mengi mno, ukiyafanya utaingia matatizoni, lakini na kuna mambo ungependa ufanye. Tatizo ni kwamba haya yasiyotakiwa hakuna anayekuja kukutangazia wala kukwambia. Sheria zimeandikwa, tena zimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, hata sisi ni Wanyamwezi, mpaka wende ukasome Kizungu na huambiwi, ila unasubiriwa ufanye. Ukishafanya hilo tatizo utapelekwa, utaambiwa kwa mujibu wa sheria namba 10 mkwaju kule na mikwaju ipo. Ukisikia mikwaju umefungwa. Sheria namba 5 mkwaju, hiyo mikwaju ya hatari sana hiyo. Utawala wa dunia hii huwa hawakwambii hakitakiwi nini, ila kimeandikwa, wanakusubiri wewe ufanye. Tofauti na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yote yasiyotakiwa kayasema wazi ili wewe uwe salama. Mwanadamu kama huyu ndiyo maana Allah kalazimisha tumpende, na lazima kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuwe salama na ili tusubiri mikwaju ya siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi wasiwasi wangu hivi tunaelewa? Kumbe kila aliyekuwa mwanadamu timamu, hata kama sio Muislamu, naye anatamani aende peponi. Lakini mwehu mmoja siku moja alikaa mahali akaona watu wanafuatana kwenda msikitini, akauliza wale nenda msikitini ili wewe unataka pepo? Shida nini? Wote wale hapa tu wako sehemu mbalimbali. Siku nyingine kaona watu wamebeba Biblia, wapi wale? Kanisani. Ili weje peponi? Wote wale hapa tu, kila mara kila mahala. Basi alihesabu watu wa sadaka wale, akasema mwisho akasema aheri ya moto wa nafasi kuliko pepo ya kujibanabana. Maana kama inakuwa kila mtu peponi tutabanana, bora ni motoni nikajifarague. Aheri ya moto wa nafasi kuliko pepo ya kujibanabana. Ni dalili kwamba huyu mtu kidogo hayuko barabara. Sisi tupo barabara. Kama tupo barabara, kumbe ndio maana tunatakiwa tumshike nani? Mtume Muhammad. Madrasati Rahmani itatupoza kidogo sasa. Nifanye hesabu yangu ya Sheikh Kidago dakika kama 10 tu. Mimi nitawaambia neno na msisimulie ili liishie hapa hapa. Wale wauni wakikaa katika vijiwe vile kugongeana sigara, wana maneno yao wanasema, usiangalie urefu wa sigara, angalia wingi wa wavutaji. Maana ukiangalia ile ndefu utakufa peke yako. Sasa angalia wavutaji tuko wengi, wewe kidogo kidogo, ili sote tupate. Rahmani tuende.
Bila kusahau dakika ni 5, ukizidi safi 5.
المنير رسول الله صلى
على الحبيب الله صلى الملائكة الكرام الحبيب.